Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina wastafa wa ba'd. Tukimalizia vita vya Badri, leo tueleza wale ambao waliouliwa katika jeshi la makafiri na waliouliwa katika jeshi la Uislamu. Miongoni ambao walioweza kuuliwa katika vita vya Badri upande wa Makureishi ni Abu Jahli ibn Hisham na Umayya ibn Khalaf na Uqba na Shaiba ibn Rabi'a wa Hanzalata ibn Abi Sufyan walwalidu ibn Utbata waljarrahu walidu Abi Ubaida. Hawa ndio wale wakubwa waliouliwa katika vita hivi vya Badri upande wa Makureishi. Ama mashahidi kwa upande wa Uislamu waliouliwa ambao tumesema ni watu 14, miongoni mwao ni 6 katika Muhajirina na miongoni mwao 8 katika Ansar. Muhajirina ni Ubaida ibn al-Harithi wa Umair ibn Abi Waqas, hawa ni katika Muhajirina. Wa min al-Ansari Auf wa Muawidh ibn abna Afra al-Khazrajiyani wa Muawidh Umair. Wa min al-Ansari afwan ni Auf wa Muawidh abnau Afra al-Khazrajiyan. Muawidh abnau Afra al-Khazrajiyani wa huma alladhani qatala Aba Jahl. Muawidh na Muawwadh, Auf wa Muawidh, afwan, Auf wa Muawidh ni abnau Afraa, hawa wawili Auf na Muawwadh ni vijana wa Afraa katika kabila la Khazraji, na hawa wawili Auf na Muawidh ndio wale ambao kwamba waliomuua Abu Jahali. Kila mmoja akawa anapigana kumshusha Abu Jahali, na kila mmoja alikwenda kwa Mtume akisema mimi ndio nilimuua. Walipoangaliwa panga zao zote zina damu, Mtume akamwambia nyote wawili mumemuua. Wa minhum Saad ibn Khaythamata al-Ausi ahadu an-nuqabai fi bai'ati al-Aqaba, ni mmoja katika wale viongozi wa bai'atul al-Aqaba. Na hivi ndivyo vita vikubwa ambavyo kwamba Waislamu waliweza kunusurika ndani yake. Ni nusra ambayo kwamba iliyoshangaza wengi, pamoja na kwamba idadi ya Waislamu ni wachache, pamoja ya kwamba idadi ya makafiri ni kubwa, lakini juu ya kwamba idadi yao ni kubwa na idadi ya Waislamu ni ndogo, Mwenyezi Mungu akaleta nusra kwa shusha malaika kuwasaidia Waislamu, wakawa ile inaya ya Allah kwa Waislamu ni kubwa, ikawa na sidqi ya Waislamu na azima yao ni kubwa, ikawa ni yenye kuleta tumaanina katika nyoyo zao na thika kwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu alilomwahidi Bwana Mtume Muhammad kwa ulimi wake, laqad wa'adakumullahu ihda taifataini annaha lakum, kwamba moja katika mawili mtayapata, imma nasru wa imma shahada. Na wakapata waliopata shahada na wakapata nusra ambayo kwamba iliyopatikaniwa ikawa ni kubwa, mpaka watu wakashangaa, iweje watu 1000 na wakashindwa na watu 300? Lakini ni nusra ya Allah Jalla Jalalu. Na wakaingiwa wale makafiri kwa vita hivi, kwa kuona Waislamu ni wachache, wao ni wingi, na Waislamu wameshinda, ru'b zikaingia, babaiko na kichwa katika nyoyo zao, wakawa Waarabu wote wapeana habari vita wameshindwa na watu ambao kwamba ni wachache. Ikawa wahangaika na kubabaika, ilikuwaje, imekuwaje? Sisi ni wengi, sisi wenye nguvu, sisi ni watu ambao kwamba tuna uwezo, sisi ni watu ambao kwamba tuna mali, lakini leo imekuwaje? Mbona tumeshindwa na watu wanyonge, watu wasiokuwa na nguvu, watu kadhaa? Lakini wamesahau ya kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwateremsha malaika wake, wakawa mtu hajashusha upanga kwenye shingo ya kafiri, ile shingo ya pomoka kabla ya upanga ule haujafika, kumbe ni malaika shamalizana na yule mtu, kuonyesha kwamba ile nusra na ahadi ya Allah Jalla Jalaluhu aliyomwahidi Bwana Mtume Muhammad yatekelezwa kwa kuteremshwa kwao malaika kuwasaidia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ndio idadi ambayo iliyokuwa imepatikaniwa katika vita vya Badri miongoni mwa makafiri na miongoni mwa Waislamu. Makafiri, Abu Jahali alikwenda, Umayya alikwenda, Uqba na Shaiba walikwenda, na Handhala alikwenda, na Walid alikwenda, na Jaraha babake Abu Ubaida alikwenda. Waislamu 6 katika Muhajirina walikwenda na 8 katika Ansari walikwenda. Muhajirina ni Ubaida ibn al-Harith na Umair bin Abi Waqas, na katika Ansari ni Auf wa Muawidh, vijana wa Afra al-Khazrajiyani waliomua Abu Jahli, na Saad ibn Khaythama al-Ausi, mmoja katika wale viongozi vya Bai'atul Aqaba. Na Mwenyezi Mungu atujalie kwa mashuhada wa Badri, atuondoshee yote ambayo kwamba ni mazito tulionao, kama walivyoondoshea wao mazito wakati wanaopigana kupigania Uislamu katika uwanja wa Badri. Asallallahu waqatakum ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.